Asema mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya, asema la yamna'u 'abdahu ma yahtaju ilayhi bukhlan minhu wala naqsan min khazainihi wala istitharan alayhi bima huwa haqqun lil'abdi. Amaanisha ya kwamba wakati wowote, katika hali yoyote, ukiona kuwa Allah Azza wa Jalla amemnyima mja, ukiwa wewe mja ni miongoni mwao, kwamba Allah Azza wa Jalla amekunyima katika dunia, katika mambo ya kidunia, amekupunguzia katika mali, amekupunguzia katika mambo ya watoto, katika mambo ya maladhat za kidunia, mambo mengine mengi ambayo mwanadamu yuhitajia hapa duniani, katika afya, katika siha na mengineo mengi ambayo mwanadamu yuhitajia. Allah subhanahu wa ta'ala ukimuona kwamba amekupunguzia, basi huwa hakupunguzii bukhlan minhu, eti kwa sababu ya ubakhili wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu an dhalik, Allah ametukuka sana na mambo kama hayo, ametakasika Allah azza wa jalla na mambo kama hayo na sifa kama hiyo ya ubakhili, ambayo sifa hii walipoitamka Mayahudi kwamba ni sifa ya Allah azza wa jalla, Allah akawalani, maana si sifa anayostahili Allah subhanahu wa jalla wa ala. Waqalat alyahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Kwa hivyo Allah azza wa jalla hakunyimi mali, hakunyimi riziki, hakunyimi kazi bukhlan minhu, eti kwa sababu ya ubakhili. Tanazzaha wa taqaddasa wa ta'ala Allahu an dhalika, Allah ametakasika na hayo. Wala naqsan min khazainihi, wala sio kwa sababu ya kwamba kuna upungufu katika hazina za Allah azza wa jalla na ufalme wake, na katika utajiri wa Allah azza wa jalla kidogo kuna upungufu fulani, kumekwenda less fulani, kuna shortage fulani katika khazain Rabbina tabaraka wa taala. Hilo hamna hilo kabisa. Bali Allah azza wa jalla katika hadithun qudusi awaambia waja wake, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni wa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'an. Enyi waja wangu, lau wa kwanza wenu na wa mwisho wenu, mwanadamu wenu na majini wenu wote, lau mtasimama katika bonde moja, mtasimama nyote katika kiwanja kimoja, mumuombe Allah azza wa jalla, kila mmoja aombe atakalo. Allah azza wa jalla ampe kila aliyeomba alichokiomba. Ma naqasa dhalika fi mulki shay'an, hakutapunguka kitu chochote kwa hayo katika ufalme wa Allah azza wa jalla, chochote. Kwa hivyo Allah subhanahu hakunyimi kwa sababu ya naqsan min khazainihi wala istitharan alayhi bima huwa haqqun lil'abd, wala sio kwa sababu ya istithar ndio Allah subhanahu wa ta'ala amekunyima, bali Allah subhanahu wa ta'ala anakunyima kwa sababu ya mambo yafuatayo. Aendelea kusema Ibn Qayyim, liyaruddaka ilayhi, akunyima subhanahu wa ta'ala ili akuregeshe wewe mja kwake yeye subhanahu jalla wa ala. Kuna jambo walitaka hulipate, njia ya kulipata ni wewe urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utalipa. Kwa hivyo Allah alikunyima ili urudi kwake. Waliuizzaka bitadhalluli ilayhi, na amekunyima ili kwa sababu aweze kukunyanyua, aweze kukupa izza, aweze kukuinua juu katika daraja kupitia kwa wewe kudhalilika kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Mja kila anapodhalilika mbele ya Mola wake subhanahu jalla wa ala, ndipo anapozidi kunyanyuka na kupata izza. Waliyujbiraka bilinkisari baina yadai, na ni kwa sababu au kwa hikma ya kwamba akutaka wewe mja wake uwe ni mbele yake umevunjika, kwa maana ya kwamba uwe dhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unyenyekee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwanadamu mara kwa mara katika maisha haya hujisahau akajawa na ghururi, hujisahau akajawa na kibri, akajawa na majivuno na kujiona, akafika mahala Akaona kwamba ashafika, akafika marhala akaona kwamba hamuhitaji tena mtu yoyote, waliyadhu billah, akiwemo Allah subhanahu wa ta'ala. Innal insana la yatgha an raahu istaghna. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia mwanadamu kawaida yake huwa anakiuka katika mipaka, anavuka mipaka akishaona mja yule ya kwamba amejitosheleza. Ndio sifa ya mwanadamu. Ukiona kwamba kila ulichonacho kiko mbele yako, kila ukitakacho wakipata, unahitajia dua ya kitu gani? Ukiambiwa tuleteni dua, waanza kuwashangaa wale wanaomba dua. Nyinyi muomba dua kazi gani? Labda nyinyi mna mahitaji, mimi sina mahitaji. Mwanadamu anaweza kafika marhala kama hizi.